E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nikupitishe kwenye maoni ya watu hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti hapa story. Hizi ni chats ambazo alikuwa akichati na Elizabeth Michael. Lakini Elizabeth Michael alikuwa ameact kama ni mtu mwingine kabisa ambaye amepeleka umbea kwa Mange Kimambi kuhusiana na Elizabeth Michael. Kumbe ni ka Elizabeth Michael kamejifanya kwenda kamtandike pesa alafu kamuingiza chaka alafu kaondoke. Lakini Mange Kimambi akawa amejua hilo dili na hakumpa pesa. Sasa chats zimeweza kupostiwa, kama wewe hujasikia unaweza ukashuka hapo chini utakuta kuna hiyo story nimeshakuletea, chats zote nimezisoma. Kitu gani ambacho pia akaweza kukiandika Mange Kimambi nimeshakuletea. So hapa kitu ambacho nitakifanya nitaenda moja kwa moja kwenye comment. Au yakaja akasema kwamba Lulu ana bonge la nyumba huko Kimara, Kimarasuka, Golani. Yani dada ana bonge la nyumba huwezi amini. Yakaja akasema nipo Kimarasuka nieleze liko wapi. Yakaja akasema kwamba Golani kwa Bi Rosta, wewe hata ukiuliza nyumba ya Lulu mwenyewe mwenyeji anakuonesha dada. Yakaja akasema sisi kama timu Lulu tunakuomba umuache tu jamani. Yakaja akasema ujue Lulu kwamba ujue Lulu ni mtoto mdogo sana kwako bwana Mange Kimambi. Hatujakuzoea kubishana na issue ambazo hazina maana, kwa gombanisha tu watu. Yakaja akasema kwamba sema wewe bi mkubwa, si wa kujibishana na vitoto vya 1990. Na sadiki kusema hata huo mpunga uloposti bado sio wako, cause ungekuwa wako ungekuwa umetulia. Hiyo hela yote utalipa bili na utaisha. Kwamba hiyo hela yote italipa bili na itaisha. Hiyo hela ulionayo haiendani kabisa na tabia yako. So Mange Kimambi ameweza kuposti pesa ambayo yuko nayo kwenye akaunti zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania, bilioni 4 milioni 75 na laki sijui ngapi ngapi huko. Kwa hiyo huyu hapa anamwambia kutokana na tabia ambayo Mange Kimambi anaionyesha, anapata mashaka kwamba hiyo pesa ambayo ameweza kuiposti Mange Kimambi inawezekana sio yake. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sasa hivi ugomvi wenu sisi tulikuwa njia, kwamba sasa hivi ugomvi wenu sisi tulikuwa njia, sijui maana gani. Akaja akasema ni Mange Kimambi au kimchukiaga mtu kila rangi, kwamba kila rangi utaona. Kwamba kila rangi ataona just because you love Hamisa, same to Wema anakoma, same to Mondi. Anasema imagine Alikiba ana mengi mazito kitabia lebo mpaka kuhusu ndoa yake, lakini kwenye app hautuja kwamba waga utuandikii wala insta uthubutu, ila angelikuwa ni Mondi uwi. Anasema kwamba una watu wako dada mkuu. Huyu akaja akasema kwamba anakuaga personal sana huyo, kwa sababu kwamba alafu kuna Ommy Dimpoz, yani damu zao zipo direct proportional kabisa, yani damu zao zipo direct proportional kabisa. Yakaja akasema watu wake hawagusi hata iweje, kuna akina Mwamvita ni listi, kwamba kuna akina Mwamvita ni listi, ila anaowachukia mpaka maadui zao anawatumia na adui anapambwa. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba but hizi chat zikaposti mwenyewe Lulu ndio kaanza, hakuna mtu alikuwa anajua kama ni yeye ndiye aliyetuma hizi habari kwa Mange Kimambi. Na kwenye app kweli Mange Kimambi aliposti video, ni watu wanao comment ndio walikuwa wanajiongeza kama kawaida ya wambea, wape picha tu kichwa cha habari watajuaga wenyewe. Kama Lulu asingetoa hii siri hakuna ambaye angejua kuwa ni yeye ndo alienda kwa Mange Kimambi na kupeleka huu umbea. Yakaja akasema kwamba achana na Lulu Mange Kimambi tafadhali. Yakaja akasema dada Mange leo sinunui chakula nanunua bando, leta mambo. Yakaja akasema kwamba wanaolipia hizo app wameamua kukupa sadaka tu kwa kweli. Mwingine pia akaja akasema wewe Mange Kimambi bwana, kila kukicha Lulu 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 Lulu, alafu vitu unavyobishana navyo ni vya kijinga, havina hata mantiki. Anasema ni Mange Kimambi achana na huyo mtoto bwana.
Sasa kwamba acha kubishana na mtoto wako ambaye unaweza kumzaa. Lulu ni mtoto, msamehe. Yakaja akasema Mange Kimambi, mbona umeweka namba kwamba mbona umeweka namba ya huyo mtu bila kumficha angalau namba zake. Anasema hiyo si ni hatari kwa huyo mtu jamani. So inavyoonekana ni kwamba ameweka namba ya yule mtu ambaye alikuwa na chat naye ambaye ana act kama ni Elizabeth Michael, ambaye ana act kama ni Elizabeth Michael. So watu wanamwambia kwamba si ni bora jamani angeficha hiyo namba ili angalau yule mtu asisumbuliwe sana na watu. Yakaja akasema pia kwamba yani hii story hata kabla hujaimaliza unaona umepigwa kabisa. Mange Kimambi akaja akasema kabisa yani ndio maana nilipotezea. Hajui hata kutengeneza story. Yakaja akasema nimekwama hapo kwa umbea wako, ungeuchukua siku ile ningedhalilika vibaya. Kwamba nimekwama hapo kwenye umbea wako, ningeuchukua siku ile ningedhalilika vibaya. Na sehemu Mange Kimambi anasema kwamba yani wewe dada wewe, yani umbea wako ningeuchukua siku ile mimi ningedhalilika kweli kweli kwa sababu ulikuwa umenidanganya. Yakaja akasema Mange Kimambi akaja akasema kweli ningedhalilika, ila mimi ni kijukuu cha Mtume nilistuka. Kwa sababu kwamba dada yani wewe una yani wewe dada unawaingilia watu kwenye maisha yao. Tanzania imeiva, wewe watu wana vibunda. Zamani habari tulikuwa tunaona zinashtua, lakini sasa hivi hatuushtui kabisa. Akaja akasema kwamba hamna bwana, ulishaingilika vizuri tu. Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba kuingia maana yake nimeposti kwenye app na nimelipia pesa, ila sikuposti na pesa sikutuma, maana yake sikuingilika. Haya bwana.